Ili kuwa mtu kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, the time ambapo inafika unajiona wewe ni nguli ama wewe ni mtu maarufu, unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unaweza kukifanya, lakini pia kuna watu ambao ni majeuri zaidi yako. Sasa leo nakuletea kuhusiana na story ya Richard Martin maarufu kwa jina la Rich Mavoko. Huyu jamaa ni msanii pia ambaye ashawahi kuwepo katika lebo ya Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Mwanamuziki Rich Mavoko adai heri kuwa omba omba kuliko kufanya kazi na Diamond Platnumz. Unajua nini kimejiri? Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mwanamuziki nyota Richard Martin ama maarufu wa Rich Mavoko amekanusha madai ya kuwa alimuomba msamaha mwanamuziki mwenzake Diamond Platnumz na kumsihi amruhusu arejee katika studio zake za Wasafi. Mavoko alisema alishangazwa na madai ya kwamba alimlia Diamond Platnumz ili apate nafasi tena aendelee kufanya kazi ya music katika studio hizo za Wasafi. Akiwa kwenye mahojiano ya kituo cha redio cha Clouds FM, Mavoko alisema ni heri awe chokolaa baada ya kuchukua hatua ya kipuuzi kufanya kazi tena katika studio za Wasafi Records. Kuna baadhi ya maneno ambayo unaweza kuyanukuu ambayo aliweza kuyazungumza Richard Mavoko. Nilisikia madai haya, hata kakaangu mdogo alikuja kwangu akinichekelea eti nilienda kumwomba Diamond Platnumz msamaha. Wale wanaoeneza porojo hizo hawana akili timamu. Siwezi hata siku moja kukaa niende nikamwombe Diamond Platnumz msamaha. Alisema hayo Richard Mavoko akiwa katika studio za Clouds FM. Mavoko aliongeza kuwa ni heri atembee uchi wa mnyama, lakini hawezi kufanya hata kidogo kazi na Diamond Platnumz ama mwanamuziki huyo. Madai haya yanaibuka miezi kadhaa baada ya Richard Mavoko kugusa studio za Wasafi bila kueleza sababu. Mwanamuziki huyo tayari amezindua studio mpya maarufu kama Billionaire Kid na ashatoa nyimbo kadhaa. Haya ni machache tu ambayo tunakuletea moja kwa moja katika Weya Fashion and Trends. My name is Jimmy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata information mbalimbali na taarifa za wasanii, bila kusahau entertainment.